Jina langu ni Alice Wamucii Gicheru na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Nimetoka katika kanisa la Shalom Church Mbagathi Parish. Tutasoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati kurasa wa 8 kuanzia 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake zimezokuamuru leo. Hiyo sermon inaendelea hadi mstari wa 20, na pia kuna masomo ingine kutoka James chapter 4 kuanzia 1 hadi 10. Kichwa cha ujumbe wangu ni tuishi kadiri na matakwa ya Mungu. Theme, usije ukasahau Bwana Mungu wako. Maagizo ya Mungu kwa Musa kuyaelekeza kwa wana wa Israeli ambayo Mungu alimpatia. Ya kwanza ilikuwa usikubali kumsahau Mungu wako. Yaani ujihadhari kusahau Mungu wako. Ya pili ni ushuke moyo wako usije usiinuke ukibarikiwa. Na ya tatu, wajue ya kwamba Mungu ni mshuhuda wao. Ya nne, wasije wakasahau Mungu, wasiandame miungu ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo yale main points ambazo waliambiwa na Mungu. Wakati mwingine watu wakipata baraka nyingi wanajipiga kifua, kuwa na kiburi, na pia na kuona kama ni nguvu zao, na wanasahau ni nguvu zake Mungu na bidii ya Mungu. Wanasifiwe. Wana wa Israeli walipomaliza miaka 40 jangwani na kukaribia kuingia katika mji wa Kanaan, Mungu akanena na Musa akampatia mwelekeo ambao atapatia wana wa Israeli, ya kwamba ni wasiishi kama wana wa Misri pahali Mungu aliwatoa. Ya pili, wakiingia Kanaan wasije wakakaa kama watu wa huko, manake hawa ni watu ambao Mungu alikuwa ameteua. Wasiige matendo yao wala mienendo yao. Lazima watii masharti yote ambayo Mungu aliwapatia wakiwa na Musa. Kutii kwao kutafanya waishi maisha mengi kulingana na vile Mungu aliagiza Musa. Nataka kusema hivi, kudharau Mungu ni rahisi, and especially wakati umepata baraka nyingi. Unaweza badilisha mienendo yako na matendo yako wakati uko na kila kitu, ukasahau ya kwamba huyu Mungu mpeani wa kila kitu ndiye amekupatia, nao moyo wako unainuka. Hayo ndio yale mambo Mungu aliambia Musa aambie Waisraeli, moyo wako usiinuke. Kumbuka amri za Mungu, jihadhari hukumu za Mungu, zishike sheria za Mungu. Mungu ndiye mwenye kila kitu, including hata wewe mwenyewe. Fedha, dhahabu, makao Mema, mifugo kama zile alipatia wana wa Israeli. Ni Mungu mwenye mpeani zote. Aliwaambia wana wa Israeli wakiingia katika Kanaan na wasipokee baraka za kila aina, wasije wakasahau Mungu. Bwana asifiwe. Waisraeli walitolewa na Mungu nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa. Huko walikuwa wameteseka sana. Bila Mungu hawangeweza kukaa hiyo miaka 40 jangwani. Sababu hilo jangwa walipitia lilikuwa jangwa la kitisho. Katika hilo jangwa kulikuwa na nyoka za moto na gee lenye kiu isiyokuwa na maji. Katikati ya hizo zote Mungu aliwakinga. Haleluya. Akawapatia maji kutoka mwamba ambao ulikuwa haujulikani na wazee na watu haujulikani na baba zao. Mungu akawaambia wasisahau. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunaona ya kwamba kuna mambo Mungu hata sisi tukienda katika kitabu cha James chapter 4 verse 1 to 10. Kuna mambo Mungu awanenea watu wake ambao wameitwa kwa jina lake, akiwaambia wawe na hekima. Kuna vita na mipigano ndani yao juu ya tamaa mbaya. Wanajiletea moto katika maisha yao. Hizo tamaa ndizo Mungu alikuwa akiwaonya wana wa Israeli. Mungu aonya watu wake waache tamaa, watosheleke na kila maisha, na ile maisha Mungu amewapa. Waache wivu. Kuna tamaa nyingi katika nchi tunaishi, na ndizo Mungu anataka tubadilishe mienendo yetu. Mungu anatuambia tunyenyekee mbele zake, tupeane maisha yetu kwake na tumpige shetani. In conclusion, usije ukasahau Mungu. Mungu ndiye mwenye kila kitu, including you. Mungu huwa nasi hata jangwani na ndiye hutupatia nguvu na kutuelekeza. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Mungu ako tayari kutupa kila kitu, hata kama tuna kasoro zetu. Yeye ni Mungu wa huruma. Na tuombe. Twakushukuru ewe Mungu, sababu neno lako ni nguvu zetu. Asante sababu ya vile umetutendea mema, ya vile Bwana umekuwa Mungu wetu. Tusaidie Bwana kukurudia na kutenda mapenzi yako, ili tuweze kupata baraka zako ambazo tutafurahia milele. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Sharijia yani give mara tena. Nisizame, nisizame, unishike nishike mkono nisizame, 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 unishike nishike mkono nisizame. Dani wa leo na inaniuma sana, niliyafanya jana yamenirudia leo tena, liuona ni ya gharama, niliyadhania sawa yananitesa wa leo, ilianza kama mchezo kuyaacha leo bala mashallah, iliwaga mchezo imeliubala. Nishike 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 nisizame kwenye ziwa la mazuia ya dhambi. Nishike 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 Neno lako Mola nisijelisahau, ilali unalia na ya dunia, nimevunjika guu kwa kutusikia. Si kama mchezo mcheza, Mola usiruhusu mimi niangamie, seti kama mchezo usiponishika adui atanimaliza. Nishike, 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 nisizame kwenye ziwa la mazoea ya dhambi. Nishike, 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 nishike,